Anaitwa baba. Kwa hivyo ninamfahamu ametokea wapi mpaka amefika kiwango hiki. Ni kazi kubwa sana. Leskar, Mungu akubariki. Lakini kuna jambo ambalo mimi nataka usije ukasahau. Usije ukasahau. Kwa sababu mali ina njia ya kutoka, inaweza ikaingia kwa wingi na inakuja polepole sana. Lakini njia ya kutoka ni kubwa sana na zinaenda haraka sana. Usije ukasahau, kuna jambo nataka ambalo nitaenda kusoma kwenye Biblia. Na sio Leskar peke yake, kuna wengi ambao Mungu amewabariki na wamefanikiwa. Wamefanikiwa. Ngoja leo Biblia iende ikatuonye. Naomba tuangalie kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 8. Nitasoma mstari wa 11 na kuendelea. Na ninaomba ushikilie na wewe ikusaidie. Bwana asifiwe. Ili kama Mungu atakuinua, usije ukainua mabega, kuna siku zitashuka. Iko siku itashuka. Lakini ukiendelea kushikilia nitakachokuambia, Mungu ataendelea kukulindia na Mungu atakuinua zaidi na zaidi. Bwana asifiwe. Mlango ule wa 8 mstari wa 11 na kuendelea. Biblia inasema, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha zako na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani, kwa maana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyo wako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Bwana asifiwe. Hapa mahali ambapo tupo ni mahali papya kabisa. Ni mahali ambayo nakumbuka wakati Leskar anapokuwa na wazo kama hilo, alinunua maeneo haya na kuanza kujenga. Ni kazi kubwa mpaka imefikia kiwango hiki, ni kazi kubwa sana. Sasa Mungu anakuonya ya kwamba utakapokula na kushiba, najua unapokuwa na fedha, hata kila ambacho ulikuwa huli utaendelea kula kwa sababu nazo fedha. Lakini Biblia inakuonya kwamba unapokwenda kula na kushiba, moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, aliyekutoa katika nyumba ya utumwa. Utumwa, umasikini jamani, ni utumwa. Unapotoka pale hautamani kurudi pale kwa sababu ni mahali pa mateso. Lakini Mungu anasema ili basi usirudi kule, basi ni lazima umheshimu huyo Mungu aliyekutoa katika ile nchi ya utumwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua wengi inawezekana mpenda, ndio sababu hamseme amen.
Amen.
Hata msiposema ndivyo neno la Mungu linavyosema. Neno la Mungu hatutaweza kubadilisha kamwe, litabaki hivyo hivyo. Amen. Moyo wako usiinuke ukaanza kuwadharau watu wengine, ukaanza kuwadharau walio chini yako, ukaanza kuwadharau wale ambao hawana. Wale ambao hawana, Mungu amekupitishia tu kama daraja la wewe kufikisha kile ambacho Mungu anahitaji wapi wale watu. Amen. Bwana asifiwe. Basi haya ulioyafanya Mungu ataendelea kukuzidishia. Na tunahitaji uendelee kuzidishiwa, kwa sababu hata kama ingekuwa hauna, tungekuja kukaa wapi leo tunakula michele? Tunafurahi maana tunakula hapa na tunakula mahali pazuri. Na Mungu akiendelea kukubariki, basi moyo wako usije ukainuka ukamsahau huyo Mungu aliyekutoa kwenye eneo la utumwa. Umaskini ni utumwa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba twende tukaombe, maana sitaki nichukue muda mrefu ili tuendelee na mambo mengine. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu mtakatifu, Mungu ishiye milele, ninakubariki, ninakutukuza. Asante kwa sababu ya eneo hili ambalo Bwana tumeenda kuweka miguu yetu. Mungu wetu, ni mahali ambapo umeenda kuwainua watu wako, ili Mungu waendelee nao, nasi wengine tuweze kupata eneo ambalo tutaweza kufanyia shughuli zetu. Mungu wetu, ninawaweka sasa mikononi mwako Bwana, na eneo hili ninaweka mikononi mwako Mungu wa mbingu na nchi. Baraka zako zikamiminike juu yao Yesu, katika jina la Yesu. Nakataa ila yote na roho yote na kila maneno yanayonenwa na yoyote ile iliyoandaliwa kwa ajili yao ambayo itakuwa ni madhara. Nakataa mikosi na balaa juu ya maisha yao Mungu wa mbingu na nchi. Asante Roho Mtakatifu, maana utaendelea kuwainua. Na hata Yesu, sherehe hii yote tunaweka mikononi mwako. Naomba utukufu wako ukaonekane, na zaidi ya yote ukiwaongoza watu wako, ili Mungu aweze kusimama. Naweka MC mikononi mwako, watu wote walioko hapa mikononi mwako, na zaidi ya yote ukiwalinda Mungu wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu. Na vyote ambapo Baba vimewekwa kwa ajili ya siku hii ya leo, Mungu utie mkono wako, na zaidi ya yote ulinzi wako na malaika wako wakasimame wakitembea katika eneo hili kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu Mungu wetu tunaenda kuweka eneo hili wakfu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante Mungu.
Hongereni sana wana Simba, angalau mnaupiga mwingi. Asante sana, tunaingia kwenye zoezi la utambulisho. Baada ya utambulisho, tunafungua champagne. Naomba sasa tawakaribisha Jeremia, Emmanuel na Nelson, mtasogea hapa. Taanza utambulisho mmoja mmoja, mwenzako akitambulisha usirudie. Alafu baadaye baba pia atapata nafasi ya kuwakaribisha wageni wake. Karibuni sana, tusogee hapa kwa ajili ya picha. Sogeni hapa. Baada ya utambulisho champagne, tunaenda kwenye keki, zawadi, chakula.
Asanteni sana, karibuni.
Haya, na amemaliza namna hiyo. Wewe usimuelekeze, kwani mpaka tufanane na sherehe fulani? Karibu Nelson.
Yesu asifiwe.
Umesikia sauti kwanza? Unaambiwa urefu na ufupi sio sauti. Karibu.
Majina naitwa Nelson Ezekiel.
Ehe.
Napenda kumtambulisha baba yangu wa kiroho.
Baba tafadhali. Sana.
Baba yangu Nelson.
Amen.
Napenda kumtambulisha mama yangu wa familia. Esther Mwabuko Mungu.
Baba tafadhali asimame, vigelegele kwa wazazi. Asante.
Napenda kumtambulisha mama Elizabeth.
Mama Elizabeth tafadhali. Ehe.
Napenda kumtambulisha bibi na babu
Bibi na babu wasimame watupungie mkono. Asante sana.
na ndugu zangu.
Na ndugu zake wote kwa pamoja wasimame watupungie mkono tafadhali. Amen. Umesikia sauti ya mama.
Yesu asifiwe.
Amen.
Awali ya yote napenda kuwashukuru wageni wangu wote waliohudhuria hapa. Na ili nisichukue muda, napenda kuwatambulisha marafiki zangu wote, Mheshimiwa diwani
Asante diwani.
na mama
Huyo huyo. Barikiwe sana.
pamoja na.
Asante. Wakati wa mpambaji, glasi ziko wapi? Kamati, glasi ziko wapi tafadhali? Kamati, glasi ziko wapi? Glasi tafadhali. Karibu DJ, wakati glasi zinaletwa, glasi tafadhali. Kama glasi hazipo tuende kwenye keki. Itakuwa kali yake. Glasi tafadhali tusaidiwe. Asante, karibu wale waliobatizwa leo, naomba tusimame na glasi zetu tusogee hapa mbele. Wazazi pia wapate glasi chache. Shukeni mpaka hapa. Chap chap, mambo yanaenda vizuri. Baada ya hapa ni keki, keki zawadi. Asante, naomba turudi hapa. Pokee kwa pamoja. Naomba wakwe. Karibu baba na mama, tupokee hapo. Asante, naomba wakwe tafadhali. Wakwe. Mara ya kwanza wakwe naona hawapo. Naomba washenga wakwe tafadhali. Karibuni wakwe, tupokee keki hiyo. Alafu tutakuja washenga watoto zile ndogo ndogo. Washenga, naomba zije keki tatu zile ndogo. Karibu. Karibu tafadhali. Keki ya washenga, naomba washenga waje. Washenga wako watatu, karibuni. Washenga watatu karibuni tafadhali. Fanya haraka kidogo. Wakati naomba nimlete shangazi. Shangazi. Tele mshenga wa kwanza, pokee moja moja. Shangazi yuko wapi jamani? Shangazi, shangazi tafadhali. Shangazi, baada hapa zawadi chakula. Shangazi hayupo. Naomba keki kubwa ile ya shangazi ije. Wakati naomba nimlete washenga wa wazazi, karibuni. Washenga wa wazazi pokeeni. Washenga wa wazazi, baada ya hapo naomba baba mkubwa. Baba mkubwa, chap chap tuende kwenye chakula. Karibuni baba mkubwa. Baba mkubwa karibu. Washenga wa wazazi karibuni, mpokee. Waandaji wa keki karibu. Karibuni washenga. Asante, naomba nimlete baba mkubwa. Baba mkubwa Joni. Baba mkubwa Joni. Baba mkubwa Joni, tunachelewa wenyewe, tungeshaanza chakula. Baba mkubwa Joni karibu. Naomba pia baba wadogo na hata karibu na hata tafadhali. Tujitahidi wapendwa, muda umeenda kweli kweli. Baba mdogo na hata mara ya kwanza mke wake kama yupo. Baba mdogo hayupo. Naomba niende keki za dada. Nianze na Nasiyekuwaje kupokea keki zile ndogo ndogo. Nasiyekuwaje? Karibu bibi. Karibu bibi, naomba pokee. Wakati naomba nimlete shanga dada Nembris. Nembris yuko wapi? Aje na Makai, Nemadi na Melok na Elena. Hawa watu wapo. Asante, nimemaliza dada wote. Haya, asante. Naomba dada pokea hiyo sahani. Wewe anza kumlisha huyo mkubwa. Asante, naomba yapokeeni moja tena.
Alafu mnamlisha mdogo wenu kwa pamoja. Asante sana. Naomba nimlete Teddy. Teddy yuko wapi alishwe keki? Kama yupo tuendelee na ratiba nyingine. Teddy, Mama Kaudo yuko wapi? Wapendwa John basi. Mjomba Peter aje. Pange mnakuja kuchukua zile keki zenu. Walishe, tulishe moja kwa moja. Lishe moja kwa moja hapo. Naomba zile keki za kamati zisogee hapa zote. Kamati itajipanga hapa nyuma, na ingewezekana tuende na zawadi yenu moja kwa moja. Kamati mngewezekana tuende na zawadi yenu moja kwa moja, ingekaa vizuri sana. Kamati naomba mjipange hapa katikati kwenye karibu hapo. Listi ambayo nimepewa nimeikamilisha. Sasa njiani
Mama Dangote,
inakuja kamati ya mafanikio. Karibuni sana kamati. Tunapokea, tunajipanga nyuma yao.
Ona mpaka leo kama kibu sipati, yani mpaka leo mebaki katikati.
Bibi Santos,
Hiyo ndio kamati ya mafanikio, wanaenda namna hiyo.
Ricardo Momo, Don Fumwe,
Kiwango kiwango
President Hussein Mwinyi,
Oniache na mtu leo, nataka nipate nipatike, niache kwa leo, nataka ninyanyukike, niache na mtu leo, nataka nipate nipatike,
Asante kamati, jipangeni hapo.
Nelson Isanga,
Piga picha, tupange hapo vizuri sasa. Wote hakikisha tunaonekana kwenye hiyo picha. Kamati jipangeni hapo, kila mmoja aonekane vizuri. Naomba tujitahidi. Asante. Wakati wanajipanga, atamkaribisha mwenyekiti wa kamati, atatambulisha kamati yake. Karibu sana mheshimiwa mwenyekiti.
Asante MC. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli kamati leo nimeshangaa imekuwa kubwa, haijawahi kuwa kubwa hivi kwenye vikao. Kwa hiyo kuna wengi mmejipendekeza hapa na mnajijua. Mshinde kwa jina la Yesu. Wako wengi, mimi ni msema kweli siku zote. Hatujawahi kufika 10, tuko kama 20 na kitu leo. Mmetoka wapi nyie watu mliozamia? Sasa kama mnazamia mpaka kwenye kamati, ni aibu kubwa sana kwenu. Jamani, sina kamati ya kutambulisha, maana yake tulikuwa 10 tu tulioandaa hii sherehe na tunawakaribisha. Mungu awabariki. Wengine wote hawajaandaa, wamekuja kuzamia.
Hii imeenda. Hii imeenda. Huu mchezo hauhitaji hasira.
Asante sana kamati, naomba mnaenda kukaa. Kamati mnaenda kukaa tafadhali. DJ wapeleke wakakae. Cheza kamati wakati natoka. Asante sana. Tunza wazazi, tunaenda kwenye chakula. Karibuni wazazi na wale wanaosindikiza wazazi. Wale wanaosindikiza wazazi tafadhali karibuni. Naomba tujitahidi wapendwa. Hatuna taa hapa ukumbini tofauti na hizi za chini. Wazazi na wale wanaosindikiza tafadhali wako wapi ili watoe zawadi zao. Kama wako tayari, naomba ile listi ya zawadi tafadhali MC Ima ili niendelee kuwaita tuendelee. Karibu DJ, wale tu wazazi. Karibuni wazazi. Karibuni baba na mama na washenga wenu. Tunatoa zawadi kwa waliobatizwa leo.
Le Grand Mopao, Mama Dangote.
Ajiandae, Nasieku ajiandae, Juliana ajiandae.
Kama sipati, yani mpaka leo katikati, rafiki rafiki, rafiki wa kweli ni nani?
Asante, Elena ameenda. Nasieku yuko wapi?
Rafiki, rafiki, mtoto wa majirani,
Nasieku tafadhali. Nasieku tafadhali na watu wake. Wakati huo Juliana kutoka Mamsa. Dora William asimame. Naomba twende wote wenye zawadi. Naomba Sesi tafadhali. Nikikutaja tu ingia kwenye line moja kwa moja. Sesi yuko wapi? Sesi yuko wapi? Wakati naomba Mama Deni, Mama Joni, simameni basi tuendeni kwenye zawadi. Mafundi wanajitahidi kwa ajili ya umeme. Mama Deni, Mama Joni, karibuni kwenye zawadi. Asante, naomba Joyce Emmanuel, wote wenye zawadi jamani, naomba tuendeni wapendwa wanapowataja. Joyce karibu. Wale wote wanaomsindikiza Mama Nawasa simameni tafadhali. Naomba tujitahidi, wanaomsindikiza Mama Nawasa wako wale sika. Karibuni, naomba tuendeni. Nasieku twende. Naseku pita. Nasieku twende. Mama mkubwa anafuata. Karibu Sesi. Asante, twende. Mama Deni karibu, Mama Joni karibu. Joyce, Nuru Group, Mama Epi karibuni tafadhali, twendeni. Naomba twende. Mama Dennis karibu. Mama Dennis twende. Mama Dennis twende. Mama Dennis twende. Baada ya hapo Mama Epi, Mama Teddy, Naomi na Sofia. Asante. Wekea hapo. Asante studio, baba ana neno hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Na mama yenu, zawadi tutakayowapa ni elimu basi. Nafikiri hiyo itawatosha. Mkishika elimu ni zawadi tosha.
Asante sana, anaambia zawadi ni elimu tosha, na msije mkategemea ukumbi ukawa kwenu. Baba amesema. Naomba kiti kimoja hapa, kiti tuwekewe hapa. Baba umetisha sana. Wapambane kusoma wajenge ukumbi wao. Naomba niwakaribishe ndugu jamaa na marafiki wenye zawadi za waliobatizwa. Naomba ile listi tafadhali, MC Ima, ile listi ya zawadi ili nianze kuita, tuende haraka haraka kwenye zoezi la zawadi. Asante sana studio.